Polisi kikosi cha usalama barabarani kimeelezea matokeo ya mikakati ya kudhibiti ajali ikiwemo kuyaongoza magari makubwa kupanda kwenye milima mikali kwa zamu. Hayo yameelezwa na kamanda wa polisi mkoa wa Songwe George Kyando tulipozungumza naye kuhusiana na matukio ya ajali za magari makubwa yanayotokea wakati yakipanda milima mikali.
Kama mnavyofahamu, tulipata ajali ile kubwa kwenye ule mlima wa Senjere. Nadhani mnakumbuka ilikuwa tarehe 21 mwezi wa pili mwaka huu 2019. Na moja kati ya hatua tulizochukua ni kwamba kwanza pale Mpemba kwenye mizani, magari yote yanayotoka nje kuingia nchini tunafanya ukaguzi ili kuona ubora wa breki zake na uzima yaliyonayo. Zoezi hilo bado linaendelea. Pia katika ule mlima wa Senjere tumeweka askari mwanzo wa mlima na mwisho wa mlima. Magari yanapita kwa zamu. Yanaruhusiwa magari makubwa yanapita, baadaye yanaruhusiwa magari madogo na magari ya abiria kupita. Na niombe niwahakikishie kwamba tangu tuanze hilo zoezi mpaka sasa hatujapata tatizo la ajali tena katika mlima huo. Hiyo ni kuonyesha kwamba hii mkakati tulioweka mkakati ambao umefanikiwa. Hili zoezi la kupita magari kwa zamu pale litaendelea bila kukoma mpaka pale barabara ile itakapokuwa imerekebishwa na kuwekwa njia tatu kama wenzetu wa TANROADS walivyoshauri.